Na studioni mliye naye ni mie Isabella Kituri. Waandamanaji mjini Kisumu wamezua rabsha kufuatia madai kwamba dada yake Waziri Mkuu Ruth Adhiambo Odinga alitangazwa kama mshindi wa uteuzi wa ODM kwa tiketi ya chama cha ODM kaunti ya Kisumu, madai yaliyopingwa na bodi ya uchaguzi ya ODM. Maandamano sawia na haya yalifanyika katika maeneo ya Homa Bay, Karachuonyo na mji wa Kisumu na kutatiza shughuli za usafiri kwa muda pale waandamanaji walipowasha moto barabarani. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, matangazo ya ushindi hayajafanywa wakati maeneo kadhaa eneo la Nyanza, lakini wafuasi hao wa ODM wanashangazwa ni kwa nini kukawa na washindi kabla ya zoezi hilo halijakamilishwa.
Eneo linalofahamika kuwa na wafuasi wakubwa wa chama cha ODM umewaka rangi hii ya chungwa. Moto uliofukiza shughuli za biashara kwa muda katika miji ya Homa Bay, Ahero, Karachuonyo, Nyando na mji wa Kisumu. Ingawa idadi kubwa ya wafuasi ni wa chama kimoja, ghadhabu walizonazo zilichukua muda kuzimwa na maafisa wa usalama waliofika kuwatawanya waandamanaji. Mabango yao yalidhihirisha kuwa wamedinda kukubali matokeo wanaoamini kuwa si ya kweli, hasa ikizingatiwa kuwa kuhesabiwa kwa kura maeneo mbalimbali ya Nyanza hakukuwa kumekamilika. Zoezi la uteuzi wa wagombezi wa chama cha ODM limekumbwa na rabsha, huku wafuasi wakighadhabishwa na uteuzi wa wagombezi wanaoamini hawakushinda kihalali.
So for a candidate to demonstrate that there was rigging, I really think it's unfortunate. But I really think let's give the people of Ndhiwa credit that they have freedom of expression.
Barabara zote zinazoingia mjini Kisumu zikawa hazipitiki tena. Kisa na maana, baadhi ya wagombezi walipewa vyeti vya uteuzi wa ODM kinyume na matarajio ya waandamanaji. Katika eneo la Homa Bay, aliyekuwa mbunge wa Rangwe Martin Ogindo anaaminika kutajwa kama mshindi na kuwaacha wagombezi wengine kwa mshangao.
These elections have not gone on smoothly with the finding of some aspirants with stuffed ballot boxes or their agents with marked papers already, and arrests have been made.
Vilevile, Engineer James Rege alitangazwa kama mshindi eneo bunge la Karachuonyo, huku wafuasi wakiamini hakushinda kihalali. Mbunge wa Nyando Fred Outa vilevile hakuwa wasifu mkuu wa waandamanaji hawa waliojawa na hasira na hamaki. Dada yake Waziri Mkuu Raila Odinga, Ruth Oginga, hakusazwa hasa baada ya madai kwamba alitangazwa kuwa mshindi wa kugombea kiti cha ugavana kaunti ya Kisumu, madai yaliyopingwa na bodi ya uchaguzi ya ODM ikisema kuwa Ruth Odinga hajatangazwa kuwa mshindi wa nafasi hiyo. Maafisa wa polisi waliachwa na kibarua kigumu cha kuzima rabsha hizo. Mohamed Mahmud, KTN leo Jumapili.
Na huku hayo yakijiri, tunaarifiwa kwamba katika muda usio mrefu CORD watakuwa na matangazo maalum kuhusu ghasia zinazojiri hasa katika chama cha ODM. Tutakuwa tunakupasha hayo moja kwa moja kutoka ukumbi wa Serena. Watakapoanza tu tutakueleza. Huku shughuli ya uteuzi wa wagombeaji zikifikia kikomo hapo jana, wanasiasa waliendelea na kampeni zao kunadi sera kwa wapiga kura. Muungano wa CORD ulikuwa katika mji wa Machakos leo, ambapo waliwataka wapiga kura kuwachagua kwa msingi kwamba wao ndio watakaokomboa taifa hili. Mwanahabari Hussein Mohamed amerejea kutoka kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Muungano wa CORD ukiongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga walifika katika kanisa la AIC manispaa ya Mavoko katika misa Jumapili na kutaka maombi ya waumini waliojitokeza kwa wingi. Viongozi hao walijinadi katika miji tofauti kaunti ya Machakos na kukutana katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos pale ambapo waliwarai wakazi na kujinadi huku wakiwasuta wenzao.
Nataka kukukumbusha hawa, Kenya sio miliki ya Kiarabu. Ati kukitoka Hussein bin Hussein anaingia, Arabu Abdalla Hussein anaingia. Hiyo haiwezekani kabisa.
Kama mtu alikuwa anazunguka Kenya mzima na vikati vyekundu akisema katiba ni mbovu, ameipeana red card. How can you trust a person like that to implement the same constitution?
Kumekucha, jogoo imewika mara tatu. Amkeni twende kazi. Mko tayari?
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka pia alitoa ahadi kwa wenyeji hao wa Machakos.
Siasa ya mwaka huu Ni ya kukomboa nchi, national salvation. Salvation from tribalists, salvation from other people who think of themselves, and the country comes after them.
Waziri Mkuu Raila Odinga ambaye ataendelea kampeni yake mjini Kitui, ambayo ni ngome ya mbunge anayeondoka Charity Ngilu, hakusita kueleza nia yake kwa wakazi hao.
Nikamwambia shika mambo ya Kivyu, patie Wakamba maji. Akaanza kazi. Alipokuwa analemewa kabisa, anapigwa piga, ni mimi nikaenda nikasimama nyuma yake. Nikamwambia kuna mtu atakuguza hapa. Endelea na kazi hiyo ya kupeana maji, sio? Sasa anakuja kusema ati yeye ndiye amepeana Wakamba. Nani aliweka yeye huko? Nani aliweka yeye huko? Eh? Ni nani? Mimi ndiye niliweka yeye, maana yake mimi ndiye nilikuwa na ahadi na Wakamba, sio yeye. Hiyo maji alikuwa ametoa kule kwake.
Muungano wa CORD utaendeleza kampeni zake katika miji ya Kitui hapo kesho na mji wa Wote siku ya Jumanne, huku ukidokeza kuwa utawasilisha manifesto yake mwishoni mwa mwezi huu. Muungano wa CORD umetaja ukabila kama masala ambao watabadili iwapo wataingia uongozini, na hapo kesho wataelekea mjini Kitui watakapoendeleza kampeni zao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Machakos.
Na baada ya kukamilika kwa shughuli ya uteuzi na baadhi ya wagombezi kuhamia vyama vingine, swali jingine linalotatiza akili za wakuu wa vyama ni jinsi makundi pinzani katika miungano yao yatafanya kampeni za kudumisha mashikamano ili kutimiza shabaha kuu ambayo ni kutoa ushindi. Tuungane na John Juma akitupasha taswira ya jinsi swali hilo linaibuka katika muungano wa CORD mjini Mombasa.
Muungano wa CORD mjini Mombasa sasa unao makundi mawili makuu, ODM na Wiper, yanayopigia debe wawaniaji wa urais Raila Odinga na naibu rais Kalonzo Musyoka. Upande wa ODM ukiwa na Hassan Joho kuwania ugavana na Ramadhan Kajembe kutafuta useneta, upande wa Wiper ukiwa na Suleiman Shahbal anayepigania gavana na Hassan Omar akiwania useneta. Japo wanaungana kupigia debe viongozi wakuu, wagombezi katika makundi hayo wanashindana vikali kuwania viti vya ugavana, useneta, ubunge na uwakilishi wa kaunti. Ndiposa hawachelei kunyosheana vidole na kurushiana miale ya siasa kila wanapopata nafasi.
Vyama vingine vimekuwa kama vyama vya kibinafsi, na tukaamua kwamba yule ambaye atatuchukua, atatukubali sisi kama timu moja, ndio atakuwa rafiki yetu katika kuendeleza sera hizi mbele. Na Wiper ikatupatia nafasi wote wale ambao wanataka kushirikiana katika kauli moja.
The voters of Mombasa are the same and will remain the same. If you fear to face them during nomination, you will still face them during the ballot.
Swali linaloibuka ni jinsi makundi haya yatafanya kampeni za kujinadi pasi ya kuibua matamshi au tofauti zinazoweza kuathiri mshikamano unaohitajika ili muungano huo utimize shabaha yake kuu.
Tulianza na ODM pamoja, lakini mnajua nyote kwa wakorofi ndio walituletea shida huko.
Safari hii Mombasa County, wananchi lazima waangalie kwamba ni ile kiongozi gani ambao wanaweza kumchagua kusimamia wananchi.
Kwa kuwa ni siasa za kubainisha ni mwanasiasa yupi atakuwa na ushawishi mkuu katika kaunti ya Mombasa na pia ni chama kipi cha muungano kitakita mizizi Mombasa.
Maana ya Wiper kazi yake ni kufagilia. Tutafagilia Mombasa mzima katika general election.
I have no worries. We're prepared and we shall be ready on immaterial of who goes to what party. That's not our business.
I'm not trying to say that Honorable Raila is bad. That is why I'm quitting. No. There are some individual, special here at the coast, where they feel they are the pilots of ODM.
Swali tena, je, kampeni zao zitakuwa tulivu na hata wakiwa kwenye jukwaa moja kusitokee hali iliyosambaratisha uhusiano wa kisiasa kati ya Raila na Kalonzo katika uwanja wa Hadija mwaka 2007 walipokuwa ODM?
Tutafanya kampeni ile ambaye haijawahi kuonekana hapo awali. To ensure tumeingia kila nyumba. Kampeni ambaye ni kiwango cha kupigania urais.
Ni mafahali ambao hawakuelewana katika zizi moja la ODM hapo awali, sasa tena wamejipata katika zizi moja la CORD.
Vyama ndivyo tofauti, lakini shabaha ikisalia kuwa ile ile, kutua nyadhifa zao. John Juma, KTN, Mombasa.
Na taarifa zinazotufikia katika chumba chetu cha habari tunaelezwa kwamba kuna mgombeaji katika wadi ya Makongeni ambaye amedungwa kisu na kulazwa katika hospitali moja hapa jijini Nairobi. Peter Imwatok ambaye anawania nyadhifa ya mwakilishi wa kaunti Makongeni kwa tiketi ya ODM alijeruhiwa katika purukushani katika nyumba ya mgombea mpinzani wake nje wakati akiwa akijaribu kupokea cheti chake cha kuteuliwa kugombania wadhifa huo. Tunaelezwa kwamba sasa amelazwa katika hospitali ya Metropolitan humu jijini Nairobi. Tutakuwa tunakujuza zaidi kwa jinsi tutakavyokuwa tukipokea taarifa hizo. Kadhalika, taarifa zingine zinazotufikia ni kwamba afisa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Kipipiri asema sikumtangaza Amos Kimunya kama mshindi wa TNA. Sikumtangaza Amos Kimunya kama mshindi wa TNA. Kuna matatizo ambayo yameibuka na bado yanachunguzwa baada kura kupatikana katika eneo na kushukiwa kwamba zilikuwa ni za kutekeleza ufisadi, samahani, kutekeleza ulaghai. Na basi kufuatia taarifa hizo tunakupata picha tu ya wale ambao leo wanalia machozi hawakuweza kupata kuteuliwa katika vyama vyao mbalimbali. Haya ndio baadhi ya majina ambao leo wamelala na huzuni tele, huku wengine wakisherehekea. Na ufuatao ni mseto wa taarifa za siasa kutoka kaunti mbalimbali za humu nchini, huku baadhi ya wanasiasa wakionyesha kutoridhishwa na matokeo hivi majuzi ya kura ya uteuzi na wengi wakianza rasmi kampeni zao.
Walifika kwa idadi kupokea vyeti vyao vya ushindi katika uteuzi wa vyama kwenye afisi za chama cha ODM hapa jijini. Baadaye kupokelewa na ilani iliyobandikwa ukutani kuarifu wagombea hao kuwa vyeti vyao vitatumwa katika maeneo waliowania. Ndio ikawa sababu ya vurugu hili ambapo chungwa sasa halikubakia tena ukutani, likabwagwa chini na kutandazwa na moto.
We have been expecting to get our certificates. To date, we have not seen the directions. We have come to Nairobi. We are informed that we come to collect from the Orange House, but apparently there is no communication to date.
We got information from the party headquarters to come over and pick our certificates. We have been camping here since yesterday till today. It's only today we have learned that they are saying we go back to our counties to pick them from there.
Idadi zikazidi na ghadhabu kutoka kwa wagombea hao waliodai kutendwa na wakuu wa chama hicho, ikisemekana kuwa baadhi ya vyeti vilikabidhiwa kwa watu walioorodheshwa kuwa nambari ya pili au ya tatu katika kura zilizopigwa juzi.
Na tukisikia kama mtu namba 1 amekuwa namba 2, yeye akumbuke hiyo namba 1 anaenda kuwa namba 5, tunaenda kwingine. Na tutaka kusema tunataka kwenda kwingine. Atupatie certificate kwa ile mtu ameshinda.
Hisia hizi zinaonekana kuwa sawia katika vyama vyote baada ya wanachama wa TNA kujumuika katika mkahawa mmoja humu jijini, kila mmoja wao akilalama kuhusu kutokabidhiwa cheti kihalali, huku huenda waliotemwa kupokea vyeti wakiwadhulumu washindi wa kura hiyo ya uteuzi. Katika afisi za chama cha URP, waliogombea kupitia chama hicho kutoka eneo la kati walikuja kupokea vyeti vyao, lakini kuarifiwa kuwa eneo la kati ni la chama cha TNA na wala sio chama cha URP. Licha ya ndoa kuu iliyofanywa baina ya chama cha URP na kile cha TNA, hivyo basi hawatopewa vyeti vyovyote. UDF ikibakia chama cha pekee kilichokosa mgogoro na kuonekana kuwakabidhi wagombea hao vyeti vyao bila tashwishi yoyote. Saida Swaleh, KTN leo Jumapili.
Haya yote yakijiri, Uhuru Kenyatta, kiongozi wa muungano wa Jubilee, aliendelea na kampeni zake huku wanasiasa wengine wakinadi sera zao katika kaunti mbalimbali.
Tunaanza taarifa zetu na mgombeaji wa urais kupitia muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta, ambaye alihudhuria sherehe rasmi za kutawazwa kwa mwanamke wa kwanza wa kanisa la Methodisti huko Meru. Sherehe hizo zilifanyika katika uwanja wa kanisa la Bishop Kaaga katika kaunti ya Meru, huku Uhuru akiwataka Wakenya kuwachagua viongozi kwa uadilifu. Nao wafuasi walikuwa katibu mkuu wa chama cha KANU JJ Kamotho wamekitaka chama cha TNA kuchunguza kwa umakini matokeo ya kura za uchaguzi za kaunti ya Murang'a kufuatia madai kuwa kulikuwa na wizi wa kura, huku wakiongeza kuwa Kamotho ambaye anawania kiti cha useneta alifanyiwa hujuma na hiana. Wakiongozwa mwenyekiti wa maendeleo ya vijana kaunti ya Murang'a wamedai kuwa afisa msimamizi wa shughuli hiyo ndiye aliyehujumu kura hiyo ya uteuzi.
We found in some polling centers photocopies of ballot papers, and to be specific, municipality ward here in Murang'a town, where the presiding officer took responsibility to photocopy the ballot papers on ground that they were supplied with inadequate materials.
Na waandamanaji wanaomuunga mkono mgombeaji wa kiti cha Embakasi Mashariki walifunga barabara ya Jogoo mapema hii leo wakilalamikia jinsi shughuli ya kura ya uteuzi ilivyofanywa, mbali na kuwepo kwa madai ya wizi wa kura. Waandamanaji hao kisha waliandamana hadi kwenye afisi kuu za chama cha TNA wakitaka haki idumishwe.
Kwa hivyo ningewaomba mkoa watulivu, tukuwe na nidhamu kabisa. Munuachie mbunge wenu ambaye mtarajiwa na kompleni yake, mtafutane na wakubwa wa chama.
Senator, ndio hiyo.
Nadhani hapo ndio tutapata suluhisho.
Na hatimaye, huku malumbano ya uteuzi yakiendelea kushamiri kuhusiana iwapo mfumo uliotumika katika kuwateua wagombeaji ulikuwa ni wa halali au la, kwa wengine ulikuwa ni wakati wa kufurahia baada ya kuteuliwa licha ya kuwepo kwa ushindani mkali wa hapa na pale. Richard Nahonzo ambaye ni mmoja wa wagombeaji wa eneo bunge la Shinyalu alikuwa na kila sababu ya kufurahia ushindi wake baada ya kupata cheti cha chama cha National Vision ili kuwania kiti cha eneo hilo. Nahonzo aliahidi kuwa atayapa masuala ya vijana kipaumbele, ikiwemo kulishughulikia tatizo sugu la ukosefu wa ajira miongoni mwa mambo mengine ya vijana. Ahmed Darwesh, KTN leo Jumapili.
Na katika taarifa nyinginezo, mkasa mkubwa wa moto umetokea katika bohari la kiwanda cha kuhifadhi dawa cha KEMSA katika eneo la Embakasi usiku wa kuamkia leo. Moto huu uliharibu mali ya thamani ya pesa kwenye jumba hilo. Walioshuhudia kisa hicho wamesema kuwa moto huo ulianza mwendo wa saa 1 usiku na kuenea kwa kasi kubwa mno. Ilichukua juhudi za maafisa wa zimamoto na baadhi ya wenyeji kusaidiana katika kuokoa mali iliyonusuriwa kutoka kwenye mkasa huo. Chanzo cha moto huo hakijabainika, ingawa baadhi ya walioshuhudia wanasema kwamba moto huo ulisababishwa na hitilafu za nguvu za umeme, madai yanayopingwa na kampuni ya kusambaza nguvu za umeme. Naam.
Elimu haina mwisho wala umri, ndio maneno ya Janet David Sila. Janet mwenye umri wa miaka 75 aliamua kurejea katika chuo kikuu cha Bugema nchini Uganda ili aweze kupata shahada ya usimamizi na huduma za kijamii. Ni uamuzi ulioshangaza wengi wakiwemo watoto wake, wakufunzi na hata wanafunzi wenzake. Mara yake ya mwisho kufanya mtihani ilikuwa ni mwaka 1957. Juhudi za familia yake kumtaka abadilishe ziliambulia patupu na hivi basi kuanza safari ya kutaka kutimiza ndoto yake. Mary Kilobi alizungumza na mama huyu ambaye alimweleza kini cha kurejea shuleni na kutaka kuendelea na masomo samahani, licha ya umri wake mkongwe.
Mimi nataka kwenda shule.
Ni matamshi yaliyowashangaza watoto wake wasiweze kuelewa ni nini kilichokuwa kimemkumba mama yao.
Nilikasirika, namuuliza, "Shosho, unaenda shule tena? Not even in Kenya, unaenda Uganda, unaenda kufanya nini Uganda?" Then akaenda, aliporudi akasema vile masomo ngumu the first term. Nikamwambia, "You see, we rudi nyumbani, I don't even know what you're doing. You look like you've abandoned your home."
Initially we were not, because now we miss somebody to take care of our children. You know how grandmothers, they come in and pick your children, drop them, take them to the hospital. And here she was, we were just left up.
Janet Sila, mkazi wa jiji la Nairobi lakini mzaliwa Mbooni, Machakos, ni mama wa watoto 4 na ana wajukuu 9. Kufikia umri wa miaka 70 hakujakata kiu yake ya kurejea shuleni.
Nilitoka hapa nikaenda graduation ya rafiki yangu huko Bugema. Nikaenda, nilipoona vile watu wananini, ile desire yangu ya zamani ya masomo ikasikia ikaamuka.
Miaka hiyo ya 50 wanafunzi wakihitimu hawakupewa vyeti, na basi ikawa ni changamoto kwake kuomba nafasi katika chuo kikuu.
Kape nilifanya 1957. Nikapiga simu hapa Karura pahali nilifanyia kape, nikaambiwa hizo rekodi ya miaka hiyo hakuna. Nikaenda Kamagambo kule nilichukulia teacher training. Ndio nilienda kule, wakaenda wakanipatia. Ajabu nilikuta kumbe nilikuwa ninafanya vizuri sana.
Hata baada ya kupokea barua ya kuingia katika chuo kikuu, familia yake iliona kana kwamba ilikuwa ni ndoto ambayo haingeweza kutimia.
Wakaniambia, shushu, we enda kutembea na urudi. We kama unataka kutembea Kampala. Walifikiri nitarudi within 2 weeks. Wakasema enda tu unarudi. Ninafikiria wao katika vichwa vyao walifikiri tu wacha aende tu tutaona. Mtu alisoma 1959 na leo ni 2009.
Janet alifunga safari kuelekea nchini Uganda, jiji la Kampala, katika chuo kikuu cha Bugema. Je, alipokelewa vipi?
Hapo ndio ilikuwa matanga. Hapo ilikuwa mambo mbaya sana. Mi nilikuwa natembea huku naona ni vijana vijana wakiniangalia kila mtu, najaribu kuangalia nyuma, naona wanaangaliana, wanaonyeshana, maana nywele nyeupe, wanashindwa huyu anafanya nini. Nilipoingia darasani walishangaa, maana sasa waliniona nimeketi na mimi niliketi kiti ya mbele. Sasa nikiketi ninasikia giggling huku nyuma, ni kama nini. Nikijaribu kuangalia nakuta kila mtu anacheka, wanaangaliana. Nikasema Mungu nisaidie, nipe nguvu. Mwalimu alipokuja akakuta nimeketi, ala, akaangalia, are you coming in the class? Nikamwambia ndio, naingia ninasoma. Haya, wengine wakaendelea.
Kuna tofauti gani kati ya elimu ya sasa na ile ya zamani?
Wakati wetu tulikuwa kule tunaheshimu walimu, tulikuwa hawezi kuongea na ukimalizana naye darasani mumemalizana, unakimbia unaenda nyumbani. Mi nilienda nikaenda na hiyo heshima ya zamani ile, nikaenda nikifika nikiona mwalimu ninasimama, ananiambia, ananisalimia, ananiambia how are you? Nasema fine. Nasema nikiji politely ninangoja na ninasimama apite. Nafikiri walikuwa wanashangaa, ndio sababu walikuwa wanashindwa huyu mama ajui yako university. Wakati wa zamani kule tulimaliza Tulikuwa tunaandikiwa kwa ubao, blackboard. Sasa mi niliketi na vitabu vyangu, kalamu, kila kitu, lakini nikiangalia vile mwalimu ana lecturer anaendelea kuongea, kumbe wana note, na mi nangojea aandike kwa ubao nangojea aandike kwa ubao, mpaka yeye mwenyewe akaniuliza, "Madam, are you not writing?" Nikamwambia, "Where?" Akaniambia, "What I've talked, you should have noted." Nikamwambia, "Okay." Sasa ndio akaniambia, "But now it's too late. You wait, you copy from others today."
Changamoto zilikuwa ni chungu nzima.
Sasa kuna mwanaume wengine wafanyikazi nini, wananionanga nikienda huku naenda huku. Mwingine akaniuliza, "Mama, what's wrong with your child?" Nikamuuliza, "Which child?" Akaniambia, "I'm seeing you as if you have a problem with, haven't you registered your child?" Nikamwambia, "Sina child ambao nina register hapa. Hapana, mimi ndiye mwanafunzi." Akasema, "Mama, utaweza?" Nikamwambia, "Kwa nguvu za Mungu nitaweza."
Yote yaliyosemwa hayakumvunja moyo kutekeleza malengo yake.
Na ilinibidi niongeze speed, na nikienda nyumbani naandika haraka haraka, na saa ingine naita wanafunzi wengine wanisaidie kunidictate niandike haraka.
Miaka 75 sasa, unatafuta ajira ya aina gani?
Sikuwa nikisoma nitafute kazi. Nilikuwa ninasoma nijue jinsi ya kusaidia wenzangu, especially huko rural, huko nyumbani.
Tulikutana na mjukuu wake Acheng anayejivunia juhudi za Janet.
I love her so much. And when she left, I was sad. But when she's come back, she's been my inspiration. And when I'm sick and when my mom's not there, or when I was a child, she's always been there.
Janet ana ushauri gani kwa vijana?
Hakuna mwisho wa masomo, waendelee kusoma, warudi shule wasome na watafaidika. Siachii hapo, ninataka kuendelea na masomo. Mi nataka kuendelea na masomo, nataka kuingia katika maybe masters.
Akifanya kazi ya kuwasaidia akina mama na watoto, Mama Janet Sila ananuia kuanzisha kituo cha kuwasaidia watu wasiojiweza, na juhudi zake ni changamoto kwa wengi ambao hufikiri kuwa huenda wameshaupitisha umri wa masomo. Na basi anaibuka kuwa mfano mwema kwa jamii kwa jumla. Mary Kilobi, KTN Leo Jumapili.